E bana, ikumbukwe siku kadhaa zilizopita nyuma kulikuwa kuna kisanga ambacho kiliweza kutokea. Sasa hicho kisanga kimeendelea. Mtaalamu Mwijaku aliibuka kwenye vyombo vya habari na kuweza kumtetea Baba Levo na kusema kwamba Zito aweze kumwacha Baba Levo aendelee na uongozi wake wa ubunge katika jimbo la Kigoma mjini, kwa sababu ukizingatia Zito na yeye pia ni mzawa katika mji huo wa Kigoma. Unaona bwana, Baba Levo naye pia ni mzawa. Kwa hiyo kwa ujumla wote wawili wakiweza kushirikiana wanaweza wakaifikisha mbali zaidi Kigoma mjini. Ikumbuke kuwa Zito Kabwe alichuana vikali kabisa katika uchaguzi wa Oktoba akiwa pamoja na Baba Levo na Baba Levo kuibuka kuwa mshindi, lakini kisanga ambacho kiliweza kutokea ni kwamba Zito hakusaini, hakuyakubali matokeo ambayo yaliyotangazwa na kusema kwamba uchaguzi ulikuwa umejawa na udanganyifu, lakini pia haki haikuwa katika upande wa wao kama ACT Wazalendo, na kupeleka shauri lao mahakamani kwa mara ya kwanza kuweza kukataliwa, lakini kwa mara ya pili shauri hilo likaweza kukubaliwa na moja kwa moja sasa kesi itaanza kuunguruma mahakamani katika mahakama hiyo ambayo iliyoko hapo Kigoma mjini. Naona sasa wakati sakata hili likiendelea kupasua vichwa vya habari katika vyombo vya habari nchini, ameibuka huyu influencer, ni huyu barozi na msanii Mwijaku na kusema kwamba kile ambacho anachokifanya Zito sio sahihi kabisa, na yeye yuko upande wa Baba Levo na anamshauri kwa weredi Zito kwamba aache tu Baba Levo aendelee na kazi yake ambapo amekwisha kuianzisha. Baba Levo naye baada ya siku kadhaa akawa ameibuka kwenye vyombo vya habari na kusema mengi. Kati ya machache aliyoyasema ni kwamba kesi iko mahakamani na yeye akiwa kama mbunge hawezi kusogea eneo hilo kwa sababu yuko pamoja na mwanasheria wake. Mwanasheria wake ndiye anayefanya shughuli hii hapo, unaona bwana, anayefanya shughuli hapo ya kushughulikia masuala ya kimahakama, unaona bwana. Kwa hiyo akawa amejipambanua kwa staili hii hapo na kusema kwamba akushtakiwa yeye tu Baba Levo, kwamba Chadema waliweza kuishtaki mpaka waliweza kuifungulia kesi tume ya uchaguzi, kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinatangazwa na usimamizi haukuwa sawa. Kwa hiyo sio kama tu Baba Levo peke yake atakavyoweza kwenda mahakamani, ila isipokuwa na tume ya uchaguzi. Sasa bado kuna maswali ambayo tunazidi kujiuliza, kwa sababu kama ikitokea Zito akawa ameshinda kesi, basi kitu ambacho kitakachoendelea kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ni kwamba uchaguzi utarudiwa tena. Utarudiwa tena upya kabisa, na vile ambavyo viashiria vilivyokuwepo vya udanganyifu, ulinzi utakuwa ni mzuri zaidi ya ule mwanzoni, kwa sababu kama Zito ikitokea akawa ameshinda hiyo kesi, itaonekana kabisa tume ya uchaguzi haikuwa iko sawasawa, kuna udanganyifu ambao uliweza kufanyika. Ndivyo basi uchaguzi unaweza ukarudiwa tena. Lakini kama Baba Levo akishinda kesi hiyo, basi ataendelea kuwa mbunge na fidia ataipata tu, kwa sababu yule mtu ambaye ameshtakiwa akashinda kesi, inaonekana kabisa wewe uliyeshtaki umeenda kinyume na utaratibu, hivyo kuna fidia za kumpotezea muda, unaona bwana, kupotezea muda, mali na pengine hata kumharibia CV yake, yani wazifa wake kama mbunge. Kwa hiyo ikitokea ameshinda Baba Levo, kuna fidia ataipata, lakini kama ikitokea Zito akawa ameshinda hiyo kesi, basi uchaguzi utarudiwa tena. Sasa ninakuuliza wewe ambaye unaisikiliza hapa, unadhani kwamba uchaguzi kama ikatokea ukarudiwa uchaguzi, unadhani Baba Levo atarudi tena bungeni au kuna sintofahamu hapo itatokea? Na ikitokea kama Baba Levo akaacha kurudi, hapo itamuumiza zaidi, kwa sababu amewekeza kwa kiasi kikubwa zaidi na moyo wake ameutunza Kigoma mjini.
Rasilimali zake ameziwekeza katika eneo hilo. Furaha na tabasamu la wana Kigoma mjini amelibeba katika mabega yake na kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kuwawakilisha wananchi wote katika jimbo la Kigoma mjini bungeni kuweza kuwasemea. Na vipi kuhusu vijana? Vijana ambao matumaini yao makubwa walikuwa wameyawekeza kwa Baba Levo baada ya kuwa Baba Levo amekwisha kuingia katika nafasi hiyo ya ubunge na kuweza kuyafanya mengi makubwa, ikiwemo kuwanunulia gari watu wa Kigoma, gari ya thamani kubwa, gari ambayo inakwenda zaidi ya milioni 26 huko, unaona 30 huko inakwenda kabisa, gari ambayo inayotumika kubebea wanandoa wakati ambao wametoka kufungia ndoa, gari ambazo mara nyingi matajiri ndo huwa wanaonekana nazo na watu wenye uwezo wa kifedha. Hivyo Baba Levo amenunua gari hilo na kulifanya litumike kwa wanandoa bure kabisa, yani bure, gari inakuwa na mafuta, iko bure kabisa. Na vipi kuhusu vijana waliopewa pikipiki? Watasemaje? Basi hayo ndio machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kutokea hapo katika eneo hilo. Basi kama hujasubscribe channel hii, fanya subscribe. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kushare video hii hapo na wengine waweze kuona kile ambacho umekiona na kukisikia pia. Hadi wakati mwingine, bye bye.